He want to talk about there is nothing like late when it comes to vision.
Hakuna kuchelewa kwa maono.
There is nothing like delay in a vision.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Maono ambayo Mungu alikupatia
The vision that God gave you, it cannot delay.
haiwezi chelewa, na Mungu mwenyewe anathibitisha.
And God confirms it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo wewe mwenyewe na mawazo yako
You and your thoughts.
unaweza taka maono itimie mwaka wenye unakuja,
Maybe you can try to force a vision to be fulfilled next year.
na kumbe maono ilikuwa kwamba itimie kabla hujafika.
But the vision is supposed to be fulfilled before that time.
Maono yenye Mungu alikupatia
The vision God gave you, it cannot delay.
haitachelewa. Safari yenye Mungu alianzisha na wewe
The journey that God started with you, it cannot delay.
haiwezi chelewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini itafika wakati ichelewe. Kwa sababu gani?
It can come to a time and it delays. Why?
Kwa sababu ya kukosa utakatifu,
May if you lack holiness,
kwa sababu ya kutembea katika njia za dhambi.
if you start walking in wicked ways,
Lakini wewe mwenyewe unajitia moyo ya kwamba unataka maono itimie,
but you start comforting yourself that the vision will be fulfilled.
lakini ukweli ni kwamba unatembea katika dhambi.
But the truth is you are walking in evil.
Kwa hivyo dhambi itafanya yale maono isikose kuonekana,
Now it is only sin that can make the vision to delay.
na utakaa ukifunga ukiomba,
Even you will pray and fast,
utakaa ukitabiri,
and you will continue even prophesying.
utakaa ukifanya vizuri katika huduma,
You will even doing great in the ministry.
lakini maono katika maisha yako haitatimia
But the vision will not be fulfilled because of sin.
kwa sababu ya dhambi. Lakini kwa yule ambaye anakaa katika utakatifu,
But the person dwelling in holiness,
maono haiwezi chelewa.
the vision cannot delay.
Kanisa lenye lilikaa katika utakatifu,
The church dwelling in holiness,
maono haiwezi chelewa.
the vision cannot delay.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka tusome katika Ezekieli
We want to read in the book of Ezekiel.
12:21
We are reading Ezekiel chapter 12, verse 21.
mpaka pale 28.
And then reading it from verse 21 to 28.
The Bible says, the word of God came unto me, Son of man, what is the proverb you have in the land of Israel? The day go by and every vision comes to nothing. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba tuna msemo
There is a saying now in Israel
katika Israeli ya kwamba maono inakuja lakini haitimii.
that the vision comes but it does not be fulfilled.
Watu wanaona maono kanisani lakini haitimii.
People, they say vision but it cannot be fulfilled.
Watu wanaona maono katika ndoa lakini haitimii.
People, they see vision in a marriage but it cannot be fulfilled.
Hiyo ndio ilikuwa msemo katika nchi ya Israeli,
That was the saying in the Israel land.
na hata huo ndio msemo katikati ya Wakristo
Even it's a saying today in the Christians.
ya kwamba niliona lakini haijaitimia.
I saw it, but it has not come to pass.
Hili jambo niliona vizuri,
I saw it very well.
hata niliona nimejenga nyumba mzuri,
I saw I built a very big house, but it has not come to pass.
lakini haijaitimia. Kwa sababu gani haijaitimia?
Why is it has not come to pass?
Wana wa Israeli walikuwa na ule msemo kwa sababu gani?
Now the Israelites heard that saying because of what?
Walikuwa wanaona lakini wanatenda dhambi.
They were seeing but dwelling in sin.
Unaona lakini unatenda dhambi.
You are seeing but walking in sin.
Unaona lakini hauachi kukaa katika dhambi.
You are seeing but swimming in sin.
Lakini ukitembea unaambia Wakristo unaona.
But if you are walking telling the people you are seeing, I saw it very well.
Hata hili jambo niliona vizuri sana. Niliona kanisa lilikuwa kubwa sana.
I saw very big church.
Niliona nikihubiria watu wengi sana.
I saw preaching to the crowd.
Lakini haitimii.
But it does not come to pass.
Kwa sababu bado uko katika dhambi.
Because you are still enjoying sin.
Biblia inatuambia kwamba maono haichelewi.
Now the vision cannot delay.
Mbona inachelewa?
Why is it delaying?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maono katika makanisa mengi haitimii kwa sababu ya dhambi.
The vision in many churches cannot come through because of sin.
Kutokaa katika utakatifu, kutokaa katika toba,
Many churches, they don't want holiness. They are not ready for repentance.
kutofuata sauti ya Mungu.
They are not ready for obedience.
Watu wengi kanisani wamekataa sauti ya Mungu.
Church have disobeyed God's voice, but having good plans and seeing very well and seeing where they are heading to, but nothing happening to them.
lakini wako na mipangilio mizuri na wanaona vizuri, hata wanaona mahali penye wanaenda, lakini hakuna chenye kinatimia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Hapo wapendwa, hata utafunga na kuomba,
Even you will pray and fast,
lakini kama umezama katika dhambi, kama umezama katika uongo,
but dwelling in sin, if you are swimming in deception,
kama umezama katika chuki,
if you are dwelling yourself in hatred, you will see, but it will not come to pass.
utaona na haitatimia, na utakaa ukisema kwamba siku yangu itakuja.
And then you will keep on comforting that a day is going to come,
Na wengine wanainuka wakienda katika viwango zingine, wewe unasema siku yangu itafika.
and others going to other levels. You are saying a day is coming.
Watu wanakuja kanisani, wanaingia, wanabarikiwa, wanatoka.
People come to church, get a place, and they come out.
Wewe unasema siku yangu itafika.
You say my day is going to come.
Unaanza kusema kwamba maisha ni foleni,
You start saying it is just a life is a journey.
yangu haijafika.
It is not my time.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Lakini umekatalia katika dhambi.
Because you are dwelling in sin,
Maono uliyoona inafaa iwe imetimia,
the vision you saw, it has supposed to have probably been fulfilled.
lakini wewe mwenyewe enda katika mikakati yako,
But you walking in your own thoughts and you see where you have failed.
uangalie ulikosea wapi. Maana Biblia inatuambia ya kwamba huu ulikuwa msemo katika Israeli
Because the Bible is telling us it was a saying in the Israelites.
ya kwamba wanaona lakini hakuna kutimia.
They are seeing but nothing happening.
Vijana wanaota lakini hakuna kutimia.
They are dreaming but not seeing what is coming to pass.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu maono ni kitu yenye unaona,
Because the vision is what you see.
lakini utakuja kukiona sasa na macho.
You see it spiritually, but it will come to see to be seen physically.
Lakini wewe uliona hujaiona, haijaitimia ukaiona na macho,
You saw it, but you have not seen it physically.
haijaitendeka katika maisha yako.
It has not happened.
Kanisa linafaa liwe na maono ambayo inatimia,
The church must be having a vision that comes to pass.
na muwezi kuwa na maono kama mtaenda alafu mkae hapo,
You cannot be in a vision when you are just idling in the church and then saying it will come to pass.
alafu mnabaki mnasema itakuja kutimia, mpaka kanisa liweze kujitolea kwa ajili ya ile maono
A church must be moving with a vision.
na likae katika utakatifu.
And above all, remaining in holiness.
Nataka uweze kuweka katika ule utakatifu,
Now, you must underline the word holiness.
uangalie utakatifu vizuri.
Holiness is the key.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utakatifu inamaanisha kwamba unatembea kama Yesu,
Now, holiness means you are walking like Jesus.
si ya kwamba unatembea kama Paulo,
Not walking like Paul.
si ya kwamba unatembea kama Petero, si ya kwamba unatembea kama Eliya, unatembea kama Yesu Kristo.
Not walking like Peter. Not walking like Elijah. Walking imitating Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana tuna watu wanahubiri injili wakisema kwamba nataka awe kama Eliya.
Now, many people preaching saying, I want to be like Elijah.
Kuna sehemu yenye Eliya alifika akakosa,
There is a place Elijah also fall.
na hata alifika wakati akataka kujiua,
And he reached a point wanted to kill himself.
ambayo ni dhambi.
That was sin.
Paulo anatuambia kwamba tuna mwiba ambao umemkaza,
Now, Paul is telling us there's something like a thorn in his body.
inamaanisha ako na shida zake.
He's having also a problem.
Petero anachukua panga anakata mtu kisikio,
Peter taking a machete to cut someone ear,
inamaanisha ako na shida zake.
having also another problem.
Lakini Yesu Kristo alitembea katika utakatifu
But Jesus Christ walking in holiness only
na alitufundisha tutembee vile.
and teaching us to walk in holiness like him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukitembea kama Yesu Kristo, maono yako haiwezi chelewa.
If you walk like Christ him, now the vision cannot delay.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
23 inasema hivi: Say to them, this is what the sovereign Lord says. I am going to put an end to this proverb, and they will no longer quote it in Israel. Say to them, the day are near when every vision will be fulfilled. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Ya kwamba enda waambie
And go and tell them, it has reached a time
imefika wakati huu msemo utatoka.
that the proverbs will be wiped out.
Kwa hivyo hatutaki msemo katikati ya Wakristo.
We don't want a proverb in believers, because God is Saying,
Maana Mungu anasema kwamba Imefika wakati wa msemo kutoka katikati yetu
it has come to a time to wipe out the proverb and start seeing what they were sown.
na kuanza kuona maono ikitendeka na kuanza kuona maono ikitimia katika maisha yako mpendwa.
Start seeing everything coming to pass in your life.
Hautatembea kila wakati ukiambia watu niliona,
You cannot be walking saying, telling people I saw it, I saw it.
lakini utakuwa unasema haya ndio ilikuwa maono,
And then saying this was the vision.
na watakuwa pia wanashika na mkono ndio haya maono.
And even also they will be witnessing.
Si ya kwamba kila wakati ukitembea niliona.
Not every time walking, I saw it.
Mungu anasema hivi, imefika wakati ya misemo kuisha katikati yao,
God is saying, it has come to a time now to ensure we eradicate the proverbs in believers
lakini maono sasa yaanze kutimia.
so that the vision might come to pass.
Mbona Mungu anasema hivyo?
Why is God saying it like that?
Alikuwa na kusudi lake ilikuwa toba,
He had the purpose, and the purpose was repenting and confession.
ya kwamba yule mwenye alikuwa anatembea na msemo
The person walking with the proverb,
akisema kwamba niliona.
saying, I saw.
Sasa Mungu anamwambia rudi katika toba ili iweze kutimia.
Now God is telling the person to return in holiness and repentance so that he will see it happen.
Anapokuambia hamaanisha kwamba uendelee kukaa mahali penye ulikuwa.
When he's telling you, it does not mean you continue remaining where you are.
Sasa waamuke na uweze kuanza kufanyia matendo katika lile jambo,
Now you have to stand and start working on it.
na uingie katika toba sasa.
And come now in repentance.
Toba inakuelekeza kwa utakatifu,
Now the repentance will lead you in holiness.
na utakatifu unafanya maono inatimia.
And now holiness will make everything to be passing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi huu usiku niko na ujasiri
Now at this night I have enough courage.
ya kwamba kama tutatembea kama kanisa kama katika utakatifu,
If we are going to walk in holiness first.
kanisa lenye halina masengenyo,
Now the church without gossip.
kanisa lenye halina chuki,
Now the church without hatred.
kanisa lenye halina dhambi za usherati,
Now the church without fornication and adultery.
maono inaenda kutimia
Vision will come to pass.
na kila mmoja ataenda kufurahia yale maono.
And everyone will be enjoying the vision.
Mahali popote penye maono inatimia,
Everywhere where the vision is being fulfilled,
kila mmoja mwenye ako katikati ya yale maono huwa anafurahia.
everyone who is there will enjoy it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anapowaambia Waisraeli ya kwamba mnapofika katika mji wa agano wa ahadi,
When God is telling the Israelites, when you reach the promised land,
mtapata maziwa
you will get milk
na asali.
and even honey there.
Wale ambao walifika,
The people who reached there,
sidhani kama tuna hata mmoja mwenye hakuonja.
I don't think even there is no one who could not taste the milk and the honey.
Lakini maono ilikuwa imepewa tu kwa Musa.
But now the vision was given to Moses.
Lakini waliofurahia maono hata Musa hakukuwa.
But the people who enjoyed the vision, is even Moses was not there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maono haimaanishi kwamba mwenye katika alipewa yale maono ndiye anaenda kufurahia peke yake.
The vision does not mean the person who was given the vision is the one who will enjoy alone.
Mnaweza fika kule hata mwenye alipewa maono hayuko.
You can reach even there and the person with the vision is not there.
Wanaofurahia ni wale ambao walikuwa watoto wadogo.
The people who are enjoying are the two small children.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kwa sababu gani haitimii?
Why is it it is not being fulfilled?
Tunatembea na msemo.
You are walking with the proverb.
Hayo maono ni ya Justus.
Now that the vision belongs to Justus.
Hayo maono ni ya Robin.
Now that the vision is for our brother Robinson.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hizo ndio misemo yenye Mungu alikuwa anasema,
That is the saying that God was speaking about.
na ilifanya watu wakakaa katika dhambi wakasahau maono,
And it made the people to swim in sin and forget the vision.
na kutimia kwa maono ikawa ngumu.
And the vision to come to pass, it became very difficult.
Kanisa, nataka kukuhakikishia ya kwamba usijidanganye hata siku moja
Let me assure you, the church. Don't deceive yourself even in a single time that you will continue sinning and the vision to come to pass.
ya kwamba utatenda dhambi na maono itimie. Utakuja udanganye watumishi,
You will come and even deceive the servants.
utadanganya wazazi wako, lakini bora uko katika dhambi,
You will deceive even the parents. But as long as you are walking in sin,
utabaki katika maisha mabaya.
you will continue remaining in a wicked life.
Ni heri utoke hata kanisani uende uanze kukunywa pombe.
It is better for you to come out to the church and go and continue drinking alcohol.
Huenda utakutane pale kwa baa na mtu
Maybe you can meet someone in the bar that has money
mwenye ako na pesa na kuambia kwamba nitakuboost.
and tell you that it's going to boost you.
Lakini katika ufalme wa Mungu uko na sheria moja.
But in the kingdom of God, then it has only one law.
Sheria ni utakatifu.
The law is holiness.
Sheria ni utakatifu.
The law is holiness.
Na utakatifu mpaka tutakuwa na toba.
And the holiness and repentance must be there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kanisa lenye liko na toba na utakatifu,
Now the church with the holiness and repentance, vision must come to pass.
maono hutimia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maono hutimia haraka sana.
Now the vision will come to pass very quickly.
Sasa Biblia inatuambia kwamba the days are near when every vision will be fulfilled. Inamaanisha kwamba kila mmoja atakuwa katika utakatifu.
Now everyone will be in holiness.
Usikie Biblia ikisema kwamba itakuja kutimia, sasa unaendelea kuzama katika dhambi.
Do not hear the Bible saying it's going to be fulfilled and you continue enjoying yourself in sin, saying it will pass.
Sikia 24 inasema,
Now listen at 24.
for there will be no more false vision or flattering divination among the people of Israel.
And hakutakuwa na maono ya uongo, uganga na uchawi na ushirikina yeyote.
Kwa hiyo inamaanisha tuna mahali ukienda tuna maono ya uongo.
Now you can go to another place that has a false vision.
Na haya maono tumeyaona katika makanisa.
And this vision you have seen in many churches.
Kanisa wanakuambia kwamba tumesha nunua lile shamba.
Now the churches are assuring you that they have already bought the land.
Na hata wewe unatembea ukiwa kwamba ukijua tuko na shamba la kanisa.
You walking and telling the people you have the land for the church.
Unaona sasa maono ya uongo vile inakuja.
You see how false vision comes.
Mtumishi anapokuja anasema kwamba nilishanunua gari ya kanisa.
When the servant comes, he tells you, I have already bought the vehicle.
Kila mshirika akitembea mahali anasema tuko na gari kanisani.
When a member walks telling the people we have the vehicle for our church, and they say the vision for that church has come to pass, and it is just a lie.
Watu wanasema kumbe maono ya hiyo kanisa ilitimia. Kumbe ni uongo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hayo madhabahu inakuwa katika uongo.
And that the altar continue reigning in deception.
Na kila mmoja mwenye anaingia katika hiyo madhabahu anakaa katika uongo.
And everyone joining that altar becomes a devil himself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtoto wa nyoka ni nyoka.
A child of a snake is just a snake.
Nakuambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
I am telling you the truth.
Mimi nakuambia kitu yenye nitakufundisha hapa ndio utatoka nayo
What I am teaching you here, it is something that you will come out with.
na utapelekea pale watu nje.
And you will go and advise the people outside.
Kama ilikuwa uongo, si utamwambia uongo.
If it was a lie, you will go and preach lies.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uongo, maono katika uongo.
Now, vision in falsehood.
Unaambiwa kwamba madhabahu ni ya utakatifu
You are being told about the altar is for holiness.
na pastor mwenyewe ni msherati.
But the pastor himself is a fornicator and adulterer.
False vision.
It's a false vision, maono ya uongo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeye aliona usherati akiendelea akizama katika dhambi.
Now, this pastor saw fornication and adultery when he was swimming inside.
Lakini kwa sababu anataka kujifaidisha,
Now, because he wants to benefit himself,
anakuambia ukikuja hapa ndoa yako itaimarika.
now he will tell you when you come here, your marriage is going to improve.
Ndoa yako itainuliwa.
Now, your marriage is going to another level.
Vile unaingia na inavunjika.
When you come in that church, the marriage gets breaks.
Vile unaingia biashara yako inaishia pale.
When you get in that church, your business breaks now.
Kwa sababu kitu yenye alisema ilikuwa uongo.
Because what he said, it was a pure lie.
Mungu anasema kwamba maono ya uongo inakuja kuisha.
Now God is saying a false vision is coming to an end.
Na itaisha namna gani?
How will it end?
Kama hata wewe umechukua hatua wewe mwenyewe.
You yourself, you have taken an action.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Unajua vile uongo unakujanga makanisani?
Do you know how deception comes and attacks the church?
Pastor anasoma Biblia na wewe hauna Biblia.
Now the pastor is reading the Bible, but you don't have a Bible, and even you don't read.
Akisema tusome katika kitabu cha Samson 2,
When he tells you we are reading in the book of Samson chapter 2,
unaanza kuinua mikono ukishangilia.
you are there opening the Bible, clapping, raising up your hand.
Kwa sababu wewe mwenyewe hauna Biblia.
Because even yourself, you don't have the Bible.
Wewe mwenyewe hauna kitabu.
You don't have the book.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na unajua tuna hata mapasta wenye sasa wanajiforce wanataka Pia kujua scriptures.
And even that those pastor forcing themselves to memorize the scriptures.
Unajua si lazima ujue exact scriptures,
No, it is not a must for you to know exact scripture. It is not a must.
lakini jua it is written.
But understand what is written and it is revelation.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa pastor atainuka tu kwa madhabahu.
The pastor will rest on the altar.
Matthew 8:8.
We are reading Matthew chapter 8 verse 8.
Tafuteni na mtapewa.
And now look, and then you will find.
Bisheni
Now knock, the door will be open to you.
mtafunguliwa. Na kwa kitu unashangilia kwa sababu hauna Biblia, hauna neno.
And you are there just celebrating. Because you don't have the Bible, you don't have the word,
Wewe umekuja kwa sababu ya muujiza, na wewe uko katika dhambi.
you are just there for a miracle. And you are swimming in sin.
Wapendwa, muujiza utatoka wapi?
Where will the miracle come from?
Na unapata kanisa linakuwa katika mchanganyiko,
And you see a church is full of confusion.
mchanganyiko ya uongo.
Very big confusion, a very big lie.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uongo mtupu.
Very big lie.
Hiyo ndio Mungu anasema ya kwamba maono ya uongo
That's what God is speaking about. Now, a false vision,
inakuja kuisha, na sasa maono inaenda kutimia yenyewe.
it is coming to an end. And the true vision will come to pass.
Lakini mpaka Mkristo awe katika utakatifu,
But you must be in holiness
na wewe uweze kutembea katika njia za Mungu,
and walking in the ways of the Lord
uweze kuwa karibu na neno,
and be closer to the word and pray and fast all the time looking for God.
kuomba na kufunga kila wakati, kumtafuta huyu Mungu. Ndiposa pia wewe utajua siri ya Mungu.
So that you can also know the secrets of God.
Biblia inatuambia kwamba hekima na siri ya Mungu inapatikana kwa Roho Mtakatifu.
Now, the Bible is telling us about the secrets and the wisdom of God.
Yeye ndiye atatufundisha
He is the one that will teach us.
utapata namna gani Roho Mtakatifu.
How will you receive the Holy Ghost?
Kama hili neno vile pastor alisoma Sunday,
The way our pastor read this Bible on Sunday.
tena umengoja kuja tu afungue ile yake.
Now you are only waiting again for him to come on Sunday and open again his Bible.
So ule wakati wenye pastor atasema tu kitu yoyote, wewe ni kushangilia.
The time
Kazi yako ni kushangilia kwa kitu.
pastor will speak his mind, will just celebrate that mind.
Moses chapter 3.
Moses chapter 3.
Wewe unataka tu usikize kitu yenye anasema.
You are just there listening and opening the Bible.
Musa akasema mtabarikiwa, mtainuliwa.
And Moses said, you are going to be blessed, you are going to be taken to other level.
Na biashara yako inaenda kuwa kubwa sana.
And your business is going to be great.
Na wewe mama naona ukienda ng'ambo.
And you woman, I'm seeing you are going to international.
Mnacheka, mnashangilia.
You are there celebrating, laughing.
Mnashangilia wamewasomea kitabu ya Musa.
Now you have been, the book of Moses has been read to you.
Unaishi maisha ya uongo.
Now you are living a very deception life.
Hauna neno katika maisha yako.
Don't have a word in your life.
Sasa hiyo kanisa inakuwa na maono ya uongo.
Now the church is full of fake vision.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndiposa unaona kwamba lile kanisa mwenye alileta maono ya uongo,
That's why you see that church. The one who brought that false vision,
Mungu akimtoa akufe,
when the person dies,
hiyo kanisa inabadilishwa inakuwa ba.
now the church turns into a club.
Kwa sababu katikati yao hakuna hata mmoja mwenye alielewa kitu yenye walikuwa wanasema.
Because in their midst, there's no one who could understand what the one was.
Yeye kazi yake ilikuwa kutoa
The work was just giving and say amen.
na kusema amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maono ya uongo.
Now a false vision.
25 inasema, but I the Lord will speak what I will, will speak what I will, and it shall be fulfilled without delay.
Ani mimi nitaongea kile ambacho kitatendeka na kitatendeka kwa haraka sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu ataongea kile ambacho kitatendeka
God will speak what will happen in the midst of the church, and it will happen quickly.
katikati ya kanisa na kitatendeka haraka. Mungu hawezi ongea katikati ya kanisa la dhambi.
God cannot speak in the midst of a fake, of a wicked church.
Hata imeandikwa kwamba Yerusalemu itakuwa na watu wengi na yeye atakuwa katikati ya watu katika Yerusalemu.
But now even it's written that Jerusalem will be having a crowd, but it will be in the midst of the people in Jerusalem.
Na yeye mwenyewe atawazingira na atawalinda.
But he will protect them.
Hii Yerusalemu itakuwa na mtu mmoja mwenye atakuwa na dhambi kweli?
Do you think this Jerusalem will be having even one person with sin?
Zungumza na kanisa lenye linatenda dhambi.
Now, God cannot speak to a church that is full of sin.
Mungu hawezi zungumza na kanisa lenye halina mwelekeo.
The church that has no direction.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu hata kama ni ndoa anazungumza na ndoa yenye iko na mwelekeo.
Even in the marriage, God speaks to a marriage that has a direction.
Na mwelekeo unatoka mahali penye mume na mke wako na umoja.
Now, a direction will come where a man and a woman are in unity.
Ile ndoa iko na amani.
That marriage has peace.
Mungu anakuja katikati anaongea.
God comes in the midst and he
Na hata anawaonyesha kitu yenye ambacho kinakuja kutendeka.
And he reveals to them what is going to happen.
Na hilo jambo halitachelewa.
And that thing, it will not delay.
Unakuja unaliona.
You will come and see it.
Lakini kwa ndoa ni mateke na ngumi kila siku.
But if you are in the marriage, it's about the kicks and the blows and slaps. Grinding.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shetani tu ndiye ako pale peke yake.
Now, it's only the devil who is there.
Lakini hiyo ndoa bado utasikia iko na maono.
But you will see even that the marriage has a vision.
Kanisa liko na masengenyo na chuki.
The church is full of gossip and hatred.
Kanisa liko na dhambi
The church is full of sin.
ambayo ni ya usherati, ambayo ni ya wizi.
And that is fornication. And this one is now robbery.
Lakini bado kanisa liko na maono.
But the church is full of vision, my friend.
Shetani ndiye atatimiza peke yake.
It is only the devil that can make it to come to pass.
Na kutimiza kwa shetani utapita pale kama mlango imefungwa.
And if it's about the devil to fulfill, you will go there when the door has been locked.
Hakuna kanisa lingine tena.
There is no church there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maono kutimia.
Now a vision to come to pass.
Maono ya Mungu haichelewi.
Now the vision of God does not delay.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namalizia.
I am winding up.
For in your days, you rebellious house, I will fulfill whatever I say, declares the sovereign God.
Ani kwa siku zako ewe nyumba ya muasi nitatimiza yale ambayo nilisema.
26 inasema, the word of the Lord came to me, Son of man, the house of Israel is saying, the vision he sees is for many years from now, and he prophesies about the distance of future. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani watu wanaongea tu kuhusu maono yenye wanaona ni ya miaka zenye zinakuja.
Now people are just talking about the vision they are seeing is for the future.
Hawezi ongelea maono itatimia hata after tukianza mwaka wa 2026.
And these people, they cannot see this vision being fulfilled very quickly.
Sasa mtu anakuja, hata ile Ezekiel ilitimia after 10 years.
Even for the Ezekiel, it got fulfilled after 10 years.
Hata sisi tunangoja tu.
Even as we are still waiting.
Kama miaka 10, miaka 15.
Maybe after 15 years or 10 years.
Hata kama sio mimi, itatimia kwa mtoto wangu.
Even if it is not me, it will happen to my child.
Ilikuwa itimie kwa mtoto wako ama ilikuwa itimie kwa
Was it supposed to be fulfilled to you or to your child? Don't comfort yourself, my friend.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo maono ilionyeshwa wewe.
That vision was shown to you.
Na mtoto wako pia anakuja kuonyeshwa maono.
And now even your son comes and even shown that vision.
Lakini unataka yako itimie kwa mtoto wako.
But you want that vision to be fulfilled to your child, not to you.
Sasa ya mtoto wako itatimia kwa nani?
Now how about for your child?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So Mungu aweze kuwabariki.
May God bless you for hearing the word.
Nataka kumkaribisha programa.